Hebu niambie ni kitu gani unafanya hapa, kwa sababu tokea na kuona ni wewe unaangalia tu hiyo simu, unaangalia hiyo simu, upepesi macho sehemu nyingine zaidi ya kuangalia hiyo simu. Utaangalia hiyo simu mpaka saa ngapi? Eti Manson, badala ukakae na kufanya kazi, unaangalia simu dakika zote. Hiyo simu imekuwa ni TV, yaani ni kwamba haiwezi tena kukaa chini, inatakiwa tu iangaliwe. Hebu niambie ni kitu gani cha maana unachokiangalia huko, kwa sababu mimi nimechoka, nimechoka na kila wakati nikikwambia kwamba nataka uweze kufanya kazi hapa nyumbani, sio kazi zote unaniachia mimi mama yako.
Jamani mama, si unakumbuka yule kijana wa jana aliyenileta? Yule ambaye nilikuambia kwamba nimepata mpenzi. Jamani mama, ndio namsubiri hapa aweze kunipigia. Yaani leo hajanipigia kabisa. Na ndio maana yani mama, nimemtumia message. Nimejaribu kumpigia, nika video call, lakini hapokei. Sijui amepatwa na shida gani jamani mama. Si unajua tena nimeshatangazia mtaani kwamba mimi nina mpenzi. Na nataka kabisa ana aweze kuniona, sio yeye peke yake anaweza kumiliki mtu mwenye gari, hata mimi.
Hivi Manson, wewe ni mwenda wazimu. Ndio maana mimi nasema jamani, watu wengine wazae waweze kuona hizi shida ambazo tunazozipata. Wewe sasa hivi umekaa hapa eti jamani mama, yule kijana wa jana aweze kunipigia simu. Kijana umekutana naye jana, hata huwezi kwenda taratibu. Wewe ni talacha talacha talacha. Mume wangu huyu ndo kijana unajua kama hata ana mke, hata hujachunguza kitu chochote huko anakoelekea umeshaanza kupiga kelele, oh, ni mpenzi wangu, oh, sijui ni nani. Hivi wewe Mansuni, iko kichwa chako kiko vizuri kabisa?
Yaani mama, sijuagi shida yako wewe inakuwaga ni nini? Eti mama, kwani wewe shida yako ni nini? Mbona kila mpenzi ninayempata, yaani uwaga unajaribu kuweza kuniambia vitu ambavyo mimi sivielewi mama. Mama, sasa ni nini maana yake hiyo? Yule kaka alinipenda na alinionyesha kabisa kwamba ananipenda. Yaani mtu amenikuta barabarani na kunileta mpaka hapa, anawezaje kuacha kutokunipenda? Na aliniona mwenyewe nilivyokuwa binti mzuri. Ulikuwepo wakati ananisifia. Mama, mi nakwambia yule kijana ni mume wangu, ni mpenzi wangu, ni mtu ambaye nampenda kwa moyo wangu wote. Sasa mama, kwa nini unaniambia mimi hivyo? Kwa kweli mama, mimi sikuelewi wakati mwingine.
Sasa endelea kukaa hapo ukiwa unasubiri kijana aweze kuja. Kijana tapeli, anaonekana tapeli kabisa katika macho yake, anaonekana mwizi, kibaka. Endelea kukaa hapo, endelea kumsubiri kijana aje atoke mawinguni. Yaani hawa wasichana wa sasa hivi sijui wakoje. Unakutana na mtu siku moja tayari umeshaanza kusema oh, ni mume wangu, ni ndoa yangu. Na ndio nyinyi hapo mnakutaka mnaenda mnasugua masufuri mama kabutula ya mtu huko. Unafikicha na mapovu, unamwaga unamwaga tena unasafisha makaputula. Kumbe kaputula ulilopewa wewe uweze kufikicha, ameshapewa na mwingine akafikicha. Pumbavu kabisa wewe. Nenda kafanya zile kazi kule ng'ombe we.
Jana mama, si ulikuwa unamsifia? Yaani leo umeanza tena kumsema. Jamani mama, mimi sijui hata ukoje, sijui unataka kitu gani. Yaani hadi wakati mwingine nakata tamaa kukueleza kitu chochote cha kwangu. Sijui lengo lako ni nini mama.
Nilikwambia uweze kuendelea kufanya kazi na hakuna mtu yoyote atakayekusumbua. Kwani hukulielewa hilo? Sasa leo umekuja kufanya nini hapa? Eti wewe Jaki, nilikupatia kizizi ambacho ulitakiwa umpatie yule mama mwenye nyumba, na angeweza kukubaliana na kila kitu ambacho unachomwambia. Hebu niambie, ni nini kimekuleta hapa nyakati hizi ambazo ulitakiwa uwepo nyumbani kwa bosi wako ukiweza kumhudumia? Eh?
Tawire bibi, Tawire. Unajua bibi, nimekuja kwa sababu ulinipa dawa ya yule mwanamke pekee, lakini ile nyumba ina watu wengi na watu wote waliona kile kitendo nilichokifanya. Bibi, sasa hao si watakuwa na mashaka na mimi? Ndio maana nimekuja tuweze kuongea, lakini pia nimekuletea chakula, nimekuletea mchele, nimepika kule nyumbani na yule mumama leo nimemupikilisha ili uweze kupata chakula. Bibi, hebu nipatie dawa nikawanyunyuze na wale wengine. Yaani maisha yangu kwa sasa yamekuwa ni mazuri.
Wacha nikwambie, mimi tayari watu wote nimeshawapiga kipapai na wawezi kuona hilo. Kwa hiyo ondoa mashaka katika hilo, na ndio maana nilikueleza kwamba pale usiondoke, unaweza kukaa pale na kuweza kufanya chochote unachokitaka, hata kama ukipanda juu ya kichwa chake hata kuona Tawire. Nimeweka ulinzi mkubwa, na wale watu wanaonekana sio watu wa maombi. Ni ngumu wewe kuweza kukushtukia.
Unaweza kurudi kazini sasa. Utaniachia chakula hapo na mimi nitakula na wenzangu.
Sawa basi bibi, mimi nimefurahi. Na iwapo bibi utaendelea kunilinda, kwa sababu hawa watu wakija kujua ni kama mchezo na inawachezea, bibi nakwambia tena wataanza kunisumbua. Bibi, mimi ninakwenda, lakini nitakuwa nawaletea chakula kila wakati. Na kila wakati nitakuwa nakuja hapa. Nitakuwa nakuja kukuangalia. Unajua bibi yangu, wewe umenisaidia sasa hivi naishi kwa amani. Naishi na wale bila hata kuwa na usumbufu. Kwa hiyo bibi yangu, mimi nitakuwa nakuja kila wakati, usinichoke.
Tawire mjukuu wangu, Tawire, sasa unaweza kwenda na anga linaonekana kabisa ni la kupendeza. Unaweza kupita bila wasiwasi, na ikiwa utakutana na kizuizi, mimi nitakuona katika rada na kuweza kukuokoa.
Tawire bibi, Tawire bibi. Ha? Mama, leo umeamua kuingia jikoni? Eh? Unampikia nani tena mama wakati dadi ameshaondoka? Au mama leo umeamua kula vizuri? Sio kawaida yako asubuhi namna hii. Yaani uamue tu unaingia jikoni mama yangu. Kwa kweli leo ni maajabu. Ama umejua kwamba shangazi amekuja? Anti amekuja. Mama, anti baada ya miaka mingi hivi amekuja. Na unajua yuko wapi? Yuko chumba cha wageni. Nimempeleka kule na anakoga.
Anti yako amekuja, yule mwenye kimbelembele. Yaani baba yako ameshindwa kuniambia hata dada yake anakuja. Baba yako ni mtu wa namna gani jamani? Anawezaje kumwambia dada yake akaje huku nyumbani hata kuniambia mimi nikaweza kujiandaa? Kwa sababu namjua dada yake alivyokuwa na chokochoko. Wewe unafurahia shangazi yako amekuja, lakini mimi kwangu ni mateso. Sitaki hata kumuona kwa kweli. Siko tayari hata kuweza kukaa naye karibu, kwa sababu sitaki ugomvi na yeye. Hapa nilipo nampikia mwanangu kipenzi. Jackie anahitaji kula kwa haraka.
Mbona sikuelewi mama? Mwanao Jackie yupi? Hapa nyumbani mwanao ni mimi na kaka Robert. Kaka Robert yuko kazini. Huyo Jackie ni ule mshirikina. Si tulimfukuza Jackie mama? Amerudi lini hapa nyumbani? Mama, akili yako iko sawa kweli? Eh? Ama ameshaichezea? Mimi sikuelewi mama. Hata siku moja hujawahi kukaa jikoni kunipikia mimi. Uende kweli kumkaa jikoni unampikia Jackie? Kuna kitu hakiko sawa mama. Mama unajitambua?
Naomba ufunge mdomo wako Ryan. Tafadhali. Wewe sio mtoto pekee hapa nyumbani, na wewe ni mtu mzima. Jackie ni mdogo bado na anahitaji tuweze kumhudumia. Sijui kama mnaliona hilo. Jackie gani ambaye mimi nimemfukuza? Nawezaje kumfukuza mtoto wangu kipenzi kabisa? Niingie jikoni kwa sababu gani kukupikia? Wewe unashindwa kuingia jikoni Ryan, mtu mzima namna hiyo ukajipikia mwenyewe na ukala chakula chako mwenyewe? Au umechanganyikiwa we mtoto? Eh? Hebu toka bwana huko. Nenda kakae na huyo shangazi yako mganga.
Haya makubwa jamani. Shangazi yangu mganga tena?
Jamani nyinyi, Mungu anajua kuumba jamani. We malaika mtu jamani. Unajua ndio maana nimemkuta mlinzi pale chini anaweweseka. Sijui kama una mdada mzuri, sijui kitu. Mimi nikajua kwamba yule mlinzi tu anatapatapa. Mlinzi kakosa malisho, yani anatapatapa kama ng'ombe anayetafuta majani. Kumbe jamani kweli mdada mzuri. Mimi mwenyewe macho yangu kama vile yani ameshangazwa kuweza kuona mtu mzuri namna hii. Umeumbika mashallah mwenyewe, umemwagika yani. Ha, we nani tena jamani? We mrembo gani jamani katika nyumba hii? Ha, shangazi amekuona.
Jamani, mbona mimi nafanana na nyinyi nyote? Mimi ni anti yake Robert pamoja na Ryan. Ni mdogo wa Frankie. Sijui wewe ni nani mwenzangu.
Kiukweli kumbe shangazi. Basi na mimi huo shangazi yangu mimi niweze kutamba huko. Niwaambie jamani, mimi nina shangazi langu zuri jamani. Linalishwa maziwa kila wakati wote. Yaani ukimwona shangazi yangu mimi yani, we mwenyewe unageuka. Shangazi kumbe anti. Ah, jamani. Yaani nyie kwenu wazuri. Sijui yani Mungu katumia udongo, katumia masaa kuweza kuwaumba. Karibu jamani. Mimi huyu unayemuona hapa ni shangazi yangu. Kwa hiyo hapa niko kwa shangazi yangu.
Huyo Robert na pamoja na Rian ni kuzo wangu. Japo Rian ananisumbua kama nini, lakini Robert mpole.
Kiukweli nafurahi kukufahamu, japo una vituko vingi, lakini nimefurahi kukufahamu. Basi huyo shangazi yako mimi wifi yangu. Nimefurahi sana kuweza kukufahamu na najua muda ambao nitakaa hapa tutaendelea kufahamiana zaidi. Kwani jina lako wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Latfa. Wewe sijui mwenzangu unaitwa nani?
Anti, mi naitwa Hana, lakini nyumbani wananiita Mohana. Na hapo unavyoniona ni meneja wa baa. Nimepata kazi ya umeneja wa baa. Nimeenda kutafuta hiyo kazi ili mradi tu nyumbani kwetu wasife na njaa. Kwa hiyo anti, mimi sijui ulikuwa wapi anti. Unaitwa, umesema unaitwa Latifa? Oh, Latifa weye ni mrembo jamani. Ah, shangazi yangu mimi angekuwa hivi mbona angevimba? Yuko vile tu na tashtiti zake hata siziwezi.
Oh, jamani, mimi nilikuwepo nje ya nchi. Nilikuwepo Ulaya, lakini kwa sasa nitakuwa hapa pamoja na nyinyi. Wala hata usijali, tutafahamiana zaidi.
Ha, jamani jamani, anti kumbe umekuja na ndege. Jamani, ile ndege yani likipita juu buu, tunasema ndege msalimie baba, ndege yani anti kumbe ulikuwa umepanda lile. Oh jamani anti, nakwambia leo nitarudi mapema uweze kunihadisia. Anti wewe, naomba ukienda Ulaya na mimi uende na mimi. Nasikia Ulaya huko kuzuri jamani, kila mahali magorofa, kila mahali mataa, kila mahali yani unakutana na wanasema ma ice cream ya bure. Anti usiniache jamani, kama kibegi chako. Anti tena mbona unacheka? Ama nimeongea vibaya jamani?
Hapana, lakini Ulaya kwenda kuna taratibu zake. Hebu nenda kwanza, mimi niende huko nikatafute maji ya kunywa, alafu tutazungumza.
Hebu niambie mwanangu, chakula unakifurahia? Nimekipika vizuri, chumvi imekaa sehemu yake, kwa sababu wakati nilikuwa napika, kiukweli nilikuwa sitaki hata mtu aweze kuniongelesha. Nilikuwa tu natamani uweze kukaa ukala hicho chakula ukaenjoy, kwa sababu umeniambia umechoka mwanangu. Nikaona kwa nini mwanangu aendelee kuteseka wakati mimi mama yake nipo. Unajisikiaje mwanangu? Unafurahia chakula? Hebu niambie, eh? Na kuona ukila tu bila kuzungumza.
Chakula ni kitamu, yaani ni kitamu. Hii mikate ni mitamu, yaani sijawahi kulaka mikate mitamu hivi. Ndo wanapasulia na mayai. Hey, yani mama leo umepika vizuri. Unaweza tena kunipikia na chakula cha mchana. Mchana unajua nataka kula nini? Yaani tumaini utukange mayai maini, alafu nikaange na tundizi, ukate kate kachumbari, uweke kandimu kwa mbali. Yaani mama, iko chakula ndo ambacho nataka kula. Alafu pia nitataka pia kubebwa.
Leo nipo kwa ajili yako mwanangu, nitapika. Kwa nini nisipike wakati ni mtoto wangu mwenyewe anakula? Sikiliza nikwambie Jacqueline, unajua sijui mara ya mwisho ulienda wapi, lakini nilikukumbuka sana, na unaona leo hii umeketi hapo unakula chakula changu kikiwa kitamu. Kwa nini nisikupikie tena mwanangu? Ukitaka kula kitu chochote wewe niambie, niko hapa mama yako, nitaunguza hata mikono yangu kwa ajili ya kukupikia na wala sitojali.
Hichi kimama jamani. Haya mama, utanipikia. Mimi nimefurahi umeweza kupika chakula vizuri. Yani hadi naona aibu. Haka ni kabosi kangu kweli ama ni jamani, Tawile, Tawile, mkandamize chini. Tawile, fanya kazi yako. Hiki kimama kinanishughulikia. Inabidi nile niweze kunenepa haraka kabla kijapata akili.
Mbona unanung'unika tena mwanangu? Ni nani ambaye amekuuzi? Unaweza kuniambia? Mimi niko hapa, niambie kila kitu kinachokusibu.
Hakuna tena maswaibu niliyokuwa nayo. Nilikuwa tu najaribu kusifia chakula. Twawile amesema ni kitamu.
Shangazi, kwani vipi? Mbona sikuelewi shangazi? Huku nasikia Tawire, huku nasikia shangazi, eh? Kama umepika vile shangazi. Shangazi, kwani nini kimekusibu shangazi yangu? Mbona kama vile umeingiwa na gazi? Eti shangazi. Wewe ndio umekaa jikoni? Yaani mbona kale kamtu kamekaa pale kanakula?
Kale sikashirikina shangazi yangu. Na tulisha kafukuza huku nyumbani. Eh? Mbona kama sielewi jamani, kuna nini kinaendelea?
Hivi wewe, nini ambacho unatoa hapa? Si nilisha kufukuza katika nyumba yangu. Bado upo katika nyumba yangu. Utaondoka lini wewe? Na eti wewe una kazi ya kuvaa mawigi kama vikonyo vya mahindi hapa. Una kazi ya kunitembelea kama vile mtu ambaye ni profesa katika nyumba yangu. Nilikuondoa na begi jana usiku. Sasa leo umekuja kufanya nini hapa? Umekuja kufanya nini? Unachonitafuta ni kitu gani? Unachonitafuta ni kitu gani? Unataka tubadilishane majengo? Wewe uende mochwari, mimi niende kufungwa? Ama ni kitu gani?
Ah, shangazi kweli umerukwa na akili. Akili za kwako ama akili za kushikiwa? Eti shangazi, mimi umenifukuza lini jamani? Eh? Nini tena kinaendelea shangazi? Au jamani sura ya eh? Shangazi, au mimi nampara? Kikonyo cha mahindi tena kimetokea wapi jamani? Nimevaa wigi langu mwenyewe nimependeza na kusikia shangazi unaongea na yule Tawire pale. Sijui Tawire, sijui ndo mnaitana majina hayo. Shangazi vipi tena jamani? Mbona unanigeuzia kibao?
Wacha kimbelembele wewe, kitakukuta kitu. Wacha kujidai wewe unajua. Umesikia? Hebu mwache mama yangu mimi anipikie. Tumekaa na mama yangu tunapiga mahadisi huku ananipikia machakula. Sasa kwani wewe shida yako ni nini? Eh? Kwani mimi nikiimba Tawire, Tawire, Tawire kuna shida gani? Wewe unamjua mganga wewe? Ulifukuzwa jana, si uondoke? Kwani huku ni nyumbani kwako? Si uondoke zako? Shida yako ni nini?
Ah, nimejua sasa. Yaani wewe ndugu yangu kumbe ushamloga shangazi. Ushampiga shangazi kipapai za ikolangalanga. Shangazi huyu mimi ninamjua, aingie jikoni eti anakupigia wewe. Na para lako kama tako la nyani ambalo limesuguliwa chini likatoka manyoya. Wewe unataka kufanya mchezo? Yaani na mimi pia unataka unichezee chezo nianze kufukuzwa? Kwa taarifa yako tutang'ang'ana hapa hapa. Kama wewe mganga mshirikina, mimi nakwambia nitasimama na Biblia. Sijawahi kushika Biblia lakini Biblia nitaishika na utaondoka katika hii nyumba. Mwangalie vile na para lake.
Nisikilize nikwambie. Nakwambia tena wewe. Usifanye mchezo na mimi. Mimi nikichanganyikiwa hapa, upepo ukapiga wa kushoto, upepo ukapiga wa kulia. Nakwambia wewe utageuka hapa unabeba sufuria kuanzia asubuhi mpaka jioni. Usitake kunichezea kwa sababu mimi sina mchezo na mtu. Wewe niangalie hivi kwa wasiwasi. Lakini nakwambia utalia na kusaga meno. Na wale hayo meno yakitoka unga sito ya ukota. Utajua kwa kweli Jackie ni mjanja wa mjini.
Hivi unajikuta nani kwani? Unajikuta nani? Hivi unajua mimi nimetoka wapi? Unajua shida nilizopitia? Mpaka uanze kukaa hapa unanisumbua hapa na pale. Ndugu yangu mimi unijui vizuri. Mwenzako mimi nimechanganyikiwa na maisha, yani nimechanganyikiwa na maisha mpaka hata uganga wenyewe hauwezi kuingia. Wewe fanya mchezo tu na shangazi. Kwa sababu shangazi alikuwa na kimbelembele hata ukimchezea, lakini fanya ufanyavyo nisije nikafukuzwa huku ndani. Alivyoondoka vile kama kwa mradi kipepe. Ndivyo aondoke kama kwa mradi. Kama unataka kula akupikie, kama unataka kubebe, kama unataka kunyonyesha, kama unataka chochote unachotaka, wewe akufanyie. Lakini mimi kaa mbali na mimi.
Habari yako wifi? Nilisikia kwamba uko chumbani na niliamua kukuacha, nilijua labda umepumzika. Unaendeleaje wifi? Za masiku. Hapa ni salama?
Yaani mpaka umekuja, umeingia ndani kwangu, umeenda umeoga. Eh? Unaniuliza tena ni salama? Maana yake kungekuwa sio salama wewe ungekuja kukaa hapa na kuanza kusalimia hivi. Latifa, umeshindwa kuniambia kama unakuja. Ina maana uliwasiliana na kaka yako kwamba unakuja na ukuona umuhimu wowote wa kuweza kuniambia mimi kwamba unakuja. Alafu sasa hivi unanisalimia habari yako wifi. Ina msaada gani? Unaona kwamba kuna kitu chochote kinachonisaidia hapo? Eti Latifa.
Hivi wifi, tatizo lako wewe ni nini? Mbona kila wakati unapenda sana kulalamika? Wifi, nisingekusalimia bado ungeongea. Hebu acha hayo maneno yako ya shombo, kwa sababu mimi ndo siku ya kwanza tu ndo nimefika leo. Ulitaka nikwambie, alafu ilikuwa ni surprise kwa ajili ya wanangu Robert pamoja na Ryan. Wao wakiniona wakafurahi, inatosha. Lakini pia sikuja hapa nyumbani kwako kwa ajili ya kufuata maneno. Nimekuja kwa amani tu, nimekuja kuwajulia hali na niliwakumbuka pamoja na kaka yangu.
Mimi najua ulimkumbuka Frank na sio mimi. Wacha kabisa kuanza kujidai kwamba ulinikumbuka. Najua kwa kiasi gani unipendi Latifa. Ulitamani hata kaka yako aweze kuniacha.
Na aweze kuoa mke mwingine. Sasa kwa taarifa yako, bado sijasahau, bado nakumbuka vizuri. Kwa hiyo mimi na wewe sio marafiki. Umekuja nyumbani kwa kaka yako, utakaa katika mipaka yako. Hata siku moja usije ukasubutu kuingilia mipaka yangu, kwa sababu unanijua vizuri. Mimi silazi damu hata dakika moja.
Wewe tayari ni mke wa Frank na mmeshaishi miaka mingi tu. Sijui ni kwa sababu gani unapenda kuongelea masuala ambayo yamekwisha pita. Hivi wewe una matatizo gani Sia? Hubadiliki tu. Kila wakati wewe ni makasiriko. Bado hutaki kuwaona ndugu wa mume wako. Tambua kwamba hapa ni nyumbani kwa kaka yangu. Naweza kuja muda na wakati wote ninaotaka. Unatakiwa uliweke hilo katika akili yako, na sio lazima mimi nikwambie wewe. Kama nani? Wewe ni kama nani? Ni mke wake, si ndio? Lakini mimi ni kaka yangu. Siwezi kukaa mbali bila kumwona kaka yangu. Tafadhali, naomba likizo yangu niliyokuja hapa iweze kuisha kwa amani.
Una nini rafiki yangu Rian? Kuna changamoto gani ambayo imetokea? Unaonekana kabisa akili yako iko hapa. Hebu niambie, huko nyumbani kwenu ni salama?
Jackie, nahitaji msaada wako kuweza kuisaidia familia yangu. Unajua mamangu alimleta ule Jackie kama mfanyakazi pale nyumbani, sijui alipewa na rafiki yake. Unajua ni nini kilichotokea? Yaani mamangu anaongea vitu ambavyo mimi najua kabisa mamangu hawezi kufanya hivyo. Yule msichana atakuwa amemchezea mama yangu. Kwa sababu mama yangu hawezi kuingia jikoni eti anampikia huyo Jackie. Yule msichana ni mshirikina, tumemkuta na wanga live. Halafu mamangu leo ananiambia sijui anampikia mtoto wake Jackie sijui. Unajua I'm confused. Mama anawezaje kufanya kitu kama kile?
Ha? Mama yako anafanya kitu kama hicho? Hapo kutakuwa kuna usalama. Nikwambie tu Rian, hakuna usalama. Kale kasichana keusi kabaya. Mama yako anawezaje kumpikia ule msichana mweusi mbaya namna ile? Lazima nakwambia tena atakuwa amemchezea, wala hujakosea. Ni kweli atakuwa amemchezea. Atakuwa hayuko salama kabisa katika hiyo mikono ya huyo msichana. Nakwambia tena Rian, inabidi hapo tuanze kuchangamka kwa haraka. Unataka nikusaidie na nini?
Ndio hivyo rafiki yangu. Hata nikimwambia dad na kaka Robert hawezi kunielewa. Wewe angalau tukikaa tukizungumza tunaelewana. Unajua shangazi yangu pia amekuja leo, lakini anti nikimwambia hivyo naye hataweza kunielewa. Lakini mama amechezewa. Amechezewa kabisa, sio akili zake. Hebu naomba nisaidie. Kama inawezekana kwenda kwa mtaalamu twende. Na kama inawezekana kwenda sehemu yoyote ambayo itamsaidia mamangu kuweza kukomboka kule alipo, hebu tufanye hivyo tafadhali.
Ha? Rian, kwa mtaalam tena? Unataka tukawange? Rian, mimi sijawahi kwenda kwa mganga. Sijawahi kwenda kuwanga. Nawezaje kwenda sasa kuwanga? Mimi naweza nikakusaidia kitu. Kuna mtu ambaye anafahamiana nayo maswala. Inabidi umfanyie ukombozi mama yako. Sasa sijui kama mamako mwenyewe atakubali. Mamako yule mwenyewe ana kichwa kibaya kama nini. Kweli atakubali? Napata wakati mgumu sana. Ngoja tujaribu.
Hebu acha mambo yako Diana. Unajua niko serious. Nataka nimkomboe mama yangu. Nataka nimtoe katika ule usiku wa kiza ambao yupo. Nadhani yeye haoni anachokifanya. Inabidi mimi niweze kumuonyesha. Wewe nguchiro mdogo, nilikwambiaje? Nilikwambia uruhusiwi kulala kabla mimi sijaja. Unalala alafu nani atanifungulia mlango? Eh? Unalala umekuja kulala hapa? Maana yake si umekuja kufanya kazi? Unatakiwa ufanye kazi iliyokuleta na umsikilize bosi wako kwa makini. Unaamua kulala wewe ni bosi? Eh? Unawezaje kupata usingizi bosi wako hajaingia ndani? Eti wewe nguchiro mdogo. Unafikiri mimi hizo pesa ninazotafuta na kuja kukupa zinatoka katika shimo, si ndio? Ha? Eti hapana dada, nilipitiwa tu na usingizi nilipokaa pale kitandani. Nisamehe dada, sitorudia tena kwa wakati mwingine. Nitajitahidi niwe nakaa macho pindi unapokuwa nje dada. Alafu shemeji aliniambia kwamba niweze kufunga mlango na ukija utampigia simu. Ndio maana pia nilipitiwa na usingizi. Nisamehe. Nisamehe dada. Hivi wewe huwezi kunisikiliza eh? Nilikwambia nini? Huruhusiwi kupanga kitu chochote na mume wangu. Shemeji alikwambia. Alikwambia kwa msingi gani? Una akili timamu kweli wewe? Mimi nakupangia majukumu unaniambia shemeji alikwambia. Shemeji ni mume wako? Shemeji ni mume wangu mimi. Mimi ndo ninayeruhusiwa kuongea na mume wangu peke yangu na sio wewe. Tena nikukute.
Takataka mkubwa wewe. Unaona ni sawa baba yako akinifungulia mimi mlango wakati wewe umelala unajamba huko wakati nakulipa? Eh? Eti wewe usije ukaniletea huo upumbavu tena, nitavunja hicho kichwa.
Nisamehe dada, haitojitokeza tena. Nitajitahidi kuweza kufuata yale unayoniambia. Dada, unajua mimi siwezi kukataa kitu ambacho naambiwa na mtu mzima. Ni lazima nikitekeleze na kukifanya kama vile anavyotaka. Nisamehe dada yangu kama nimekosea. Kiukweli haitojitokeza tena wala kujirudia tena. Nitahakikisha nafuata maagizo yote kwa namna ulivyonipangia na nitayafanyia kazi.
Make sure hilo jambo lijitokezi tena, kwa sababu likijitokeza nitakumaliza. Mheshimiwa wakili, naomba unisaidie. Kiukweli sina pesa yoyote ya kuweza kukulipa, lakini ninachohitaji ni wewe uweze kukaa na hizo hati, na pia mama yangu asiweze kujua kama hati hizi zipo kwako. Hiyo yote nataka nimsaidie mdogo wangu. Najua ameteseka sana pindi babake alipoondoka mpaka sasa hivi. Najua mama yangu hana mipango mizuri juu yake. Kwa hiyo nimeacha pale hati feki. Hawezi kujua kama ni feki. Ni mpaka labda watakapokuwa wanauziana ile nyumba, na ndipo nitakapoambia ukweli.
Ni sawa, nimekuelewa, lakini hujaniambia bado mimi nitafaidika vipi na huu mpango mzima, kwa sababu tambua mimi nakusaidia na wewe unatakiwa pia uweze kunisaidia. Mimi hii ni kazi yangu ambayo inaniingizia kipato. Kwa hiyo mimi nitakapokuwa nafanya msaada, maana yake sitokuwa napata kitu chochote. Unategemea familia yangu nitaiendeshaje? Eh? Eti mrembo, mimi nimekuelewa maelezo yako yote, lakini uweze kunisaidia na mimi.
Tafadhali mheshimiwa wakili, kwa sasa mimi sina chochote ambacho naweza kukupatia, lakini pindi nitakapokuwa na chochote nitakupatia. Naomba utusaidie. Sina njia nyingine ya kuweza kumlinda mdogo wangu zaidi ya hii, na najua kwamba wakishauza hii nyumba mdogo wangu hatakuwa na mahali pengine popote pa kwenda. Na nampigania sio kwa sababu eti tumezaliwa tumbo moja, mimi na yeye hatujazaliwa tumbo moja. Nampigania kwa sababu ameshateseka sana. Mamangu ameshamnyanyasa vya kutosha.
Sawa, nimekuelewa. Kwa sasa nitakusaidia, lakini itabidi utafute namna ya kuja kunilipa, kwa sababu kama unavyojua nimeshajieleza vya kutosha, na mimi nitakuwa nimekusaidia vya kutosha. Kwa sasa hivi nitajitahidi niweze kukusaidia, kwa sababu umenielezea na umeshafika kwangu. Sina haja ya kuweza kukukataa. Pindi utakapozihitaji utaniambia.
Asante sana wakili,